Mambo vipi? Karibu kwenye exclusive interview na Jimmy Kindoki, shabiki na mwanachama wa Young Africans. Tunafahamu jana ilikuwa ni siku ya kufa na kupona kwa maana ya upangaji wa makundi ya shirikisho na klabu bingwa barani Afrika. Tuko na Jimmy, ameyapokeaje makundi na anaionaje ushindani? Jimmy, mambo vipi?
Bwana, ningekuwa napiga vigelegele mimi saizi ningevipiga, lakini sasa kwa kuwa mimi siviwezi, lakini kiuhalisia makundi nimeyapokea kwa furaha kubwa sana, unaelewa eh? Yaani kwa furaha kwa sababu nimeziangalia timu ambazo nimepangwa nazo nikaangalia watani zetu timu ambazo wamepangwa nazo, nikarudi zangu chumbani nikashangilia sana.
Kipi ambacho kimefanya ushangilie sana?
Imeisha blaza.
Tukiliangalia kundi la shirikisho ni kundi D ambalo yuko Yanga, kundi dada, vigogo waliokuwepo nao, tafsiri unaichukuliaje?
No. Yes.
Watu wanamfikiri mgumu ni TP Englebert Mazembe, lakini wengine Bamako pamoja na klabu tokea Tunisia wanaichukulia kama kawaida tu. Unaizungumziaje ama unalichambuaje kundi la Yanga?
Ya kundi letu lina timu ambazo kwa asilimia kubwa zinapokuwa nyumbani huwa zinacheza vizuri, lakini wanapokuwa ugenini kwa asilimia kubwa wanakuwa sio wazuri. Ukiwaanza au Bamako, ukiwafuata wale wa Tunis, wanapokuwa nyumbani kidogo wanakuwa wazuri, lakini wanapotoka ugenini wanakuwa hawako vizuri. Na hiyo ndio advantage kwetu sisi, kwa maana na sisi tunapokuwa nyumbani sasa, kwa sababu wao hawapo vizuri ugenini, maana sisi tutakuwa nyumbani tukiicheza vizuri, manake tayari hapo tuna uhakika wa point 6. Lakini nitakukumbusha kwamba Yanga amemtoa Club Africain ugenini. Kwa sasa siamini kwamba kati ya wale wa Tunis na Club Africain wapi ambao ni wakubwa. Kwa maana hata sisi tunaweza tukawafunga wale wanapokuwa nyumbani kwao. That means hapo tayari tumeshakusanya pointi 9. Alafu tunakuja kucheza na Mazembe, si ndio? Mazembe sisi tunafahamu ni timu ambayo ni ya muda mrefu, ina uzoefu mkubwa katika haya mashindano. Lakini Mazembe hii sio Mazembe ile. Umeelewa eh? Angekuwa Tresor Mputu, sijui Mbwana Samatta, angekuwepo Thomas Ulimwengu, tungesema kidogo unacheza na Mazembe ambayo iko strong. Lakini Mazembe hii mpaka kufika kwanza kuangukia huko kwenye shirikisho, wao wenyewe wanajua kabisa msimu huu hawapo vizuri. Kwa hiyo pia ni advantage. Kwa hiyo kama Yanga tutazichanga karata zetu vizuri, tukacheza vizuri nyumbani. Watu wamezoea ukiwa na points 10 ndio unakwenda robo finali kimahesabu. Lakini mimi niseme kwa kundi hili ninavyoliona, Yanga ana uwezo wa kuokota hata points 12 kwa maana ya kushinda mechi 4. Ana uwezo huo, si umeelewa? Ni namna ambavyo tutaliendea jambo tofauti na ambavyo tulienda kwenye michuano ile ya klabu bingwa. Si umeelewa? Hilo la kwanza. Lakini la pili, nenda kazichukue zile timu, sawa eh? Kachukue mchezaji mmoja mmoja, alafu nenda kaifananishe na klabu ya Yanga wachezaji mmoja mmoja, utaona ni vitu viwili tofauti. Kwa pale Giant ni Yanga. Kwanza na rekodi kubwa kwenye hii michuano, si umeelewa eh? Ametoka kwenye klabu bingwa lakini bado alikuwa na rekodi, umeelewa? Kaifunga timu mpaka dunia ikatikisika. Lakini ukiacha hivyo tu, pale kuna Mali, sio? Sisi tuna watu pale kutoka Mali, wapo Yanga, kwa hiyo wanaijua vizuri. Tuna Watunisi, tunaye kocha Mtunis anawajua vizuri, si umeelewa? Kuna Wakongo kwa maana ya TP Mazembe, tuna Wakongo pale, manake wanaijua vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku tunakwenda kucheza na timu ambazo sisi tuna watu ambao wanaweza kutuchambulia vizuri, kwa hiyo tunawajua. Huo ndo urahisi wetu, si umeelewa? Kwa hiyo mimi niseme tu sasa hivi mpango mkakati ambao tunapaswa sasa kuufanya kama wanayanga ni kuhakikisha kwenye viwanja vya nyumbani hivi basi hata ile pa kukanyaga hapaonekani. Ile mipango ambayo tulikuwa tumeipiga kwenye klabu bingwa, kwenye shirikisho, kuhakikisha kwamba tunajaza uwanja, tuanze mapema ile mikakati. Lakini mimi nikueleze kwa namna ambavyo nimeliona ili kundi, tushindwe sisi Yanga. Yaani kama ndo kuna kipindi ambacho Yanga anapaswa kufika fainali kwenye michuano hii, basi ni msimu huu. Tumepata timu ambazo kwanza asili yake ni za Kiafrika Afrika. Umeelewa? Kwa manake sisi wenye ngozi nyeusi hizi tunajuana namna ambavyo tunacheza. Mwarabu kawekwa mmoja ambaye tunajua kabisa anaathirika na jua anapokuja huku. Si umeelewa? Kwa hiyo tayari hiyo ni advantage. Wenzetu kuna kipindi walifika robo finali, lakini ukiangalia walikuwa Waarabu, Waarabu, Waarabu. Wakija hapa wanachezeshwa mchana saa 10 hawaoni. Si umeelewa? Mwisho wa siku watu wakapata advantage hiyo wakafika robo finali, leo wanashangilia wanatusumbua na hiyo record. Sasa sisi tunataka twende tukavunje rekodi. Na mimi niseme Mheshimiwa Rais kama ataweza kuisikia hii, Kuanzia sasa wote tupo makundi, Simba yupo klabu bingwa, Yanga yupo shirikisho. Mheshimiwa Rais wa nchi hii aandae sherehe za kupokea kikombe kimojawapo kwa msimu huu. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ndani ya utawala wake kwa msimu huu ajiandae kuandaa mazingira, kama ni sherehe, kama ni watu mapumziko na nini, kwa msimu huu lazima Yanga ataleta kikombe, kwa sababu ya namna ambavyo timu tumeziona na namna ambavyo sisi tuna perform kwa msimu huu, aina wachezaji tuliokuwa nao, tuna kila sababu ya kufika kwanza fainali. Umeelewa? Tukitolewa katika makundi, kila mwanayanga atashangaa kwa jinsi ambavyo zile timu tofauti na wenzetu. Wenzetu inaonekana kabisa wazi kwamba shughuli yao imeishia hapa. Ukitazama tu shughuli yao inaishia hapa. Sasa kwa mfano nikuulize, kuna Raja Casablanca. Wale hao utatoa utoi. Mimi nawajua vizuri. Kwanza ukienda kwao wapi? Wewe ukipata siti tu ya kuingia uwanjani unatakiwa ushangilie kwa sababu wao huwa wanapiga full house wenyewe. So umeelewa? Kwa hiyo yule ajue kabisa kule tayari hizo tatu hana. Lakini kaka kuna Horoya. Si umenielewa? Kuna Horoya pale. Alafu kuna Vipers. Vipers ambaye sisi Yanga ametufunga. Viper ambaye amemtoa TP Mazembe. Wewe utaenda kucheza naye wewe nani? Kwa timu gani uliokuwa nayo msimu huu? Kwa hiyo mimi niseme kama kuna chepe, kama kuna majembe watu waanze kuchimba. Wafanye maandalizi, lakini kiuhalisia Baba Jeni bye bye. Wakae wajitafakari, wapi wamekosea msimu huu. Na uzuri mimi nimekuwa nikiwa mwazi nikiwaeleza walipokosea, lakini mara nyingi wanajua mimi nazungumza kiutani. Kweli utani ni mzuri, lakini mara nyingi tunautumia utani kuzungumza ukweli. Kwa hiyo mimi nimewaeleza kwamba wao tatizo lao ni 1 2 3, hawataki makundi ndo hayo, timu ndo hizo. Pale ukiziangalia tukafu sio wajinga kuweka Simba pale watatu, wanajua kwamba mziki ndio unaenda kuisha vile vile, umeelewa? Pale Raja kama kawaida, yani pale yeye nafasi yake, lakini vile vile nafasi ya pili itagombewa na Horoya ama Viper. Alafu wao katika Horoya na Viper mmoja wapo atashuka, wao wanaweza kaa nafasi ya tatu. Sasa bahati mbaya hakuna best, sijui kama ataweza kuingia kwa best loser, sijui wake. Hey, wale na hamu hii michuano ianze hata kesho, na uzuri hii michuano bwana mwezi wa pili. Kipindi ambacho wamekwisha fanya uchaguzi, kipindi ambacho wameshapata safu mpya ya uongozi, kipindi ambacho tajiri ameshaendelea na shughuli zao, kwa hiyo watakuwa kwenye bakuli. Wakati huo wanahitajika wasafiri, wakati huo wanahitajika watafute pesa kwa ajili ya kuendesha timu. Hapo ndipo watakapokumbuka kipindi ambacho sisi tunaipambania timu yetu wakati Manji ameondoka. Ndio maana huwa tunawaambia mnapotafuta viongozi, tafuteni viongozi wenye maono ya mbali, viongozi ambao watawasaidia kuweza kuchakata namna ya kuiendesha klabu ili isiweze kuwa tegemezi. Lakini hao viongozi ambao hata vocha inakuwa inamshinda, wifi tu mpaka atumie ofisi. Autoboy. Sasa hii ndio inakwenda kuwakuta. Na mimi ni kwa kumalizia tu ni washauri. Unajua wenzetu saizi wanapata tatizo linaitwa psychoeconomic problem. Si umeelewa? Yani psychoeconomic problem ndio ambayo watani zetu sasa hivi imewakuta. Yani wana tatizo la kisaikolojia ambao ni la kiuchumi zaidi. Yani wana mgogoro wa kiuchumi ambao unapelekea psychological kuwa affected wao kwanza kwenye management, na ndio maana unaona sasa hivi shabiki wa Simba unaweza kumsalimia tu kwa nia njema tu. Umeona bana? Bana mambo vipi? Anakuambia kwenda huko bana. Ah! Sasa kwani ni ugomvi? Mimi nimekusalimia tu. Kwa hiyo unaona kabisa huyu ana msongo wa mawazo ambao umesababishwa na mgogoro wa kiuchumi. Hiyo tunaita sasa hivi ukatili wa kiuchumi, ndio imekuja hiyo tatizo ambayo linasababisha kichwa chako hakiwi vizuri juu. Yaani unakuwa uko fit kwenye swala la akili. So wenzetu wana tatizo hilo. Kwa hiyo sasa siku zote tajiri anapoweka mtu ili aweze kumsaidia mambo yake yaende, ukiona yule mtu anaondoka, ujue tajiri hapo hayupo. Si umenielewa? Mwenye akili atakuwa ananielewa nikizungumza hivi. Ukiona tajiri aliyemleta mtu, bwana njoo tufanye wote kazi, alafu yule mtu kamuondoa kwenye ile sehemu, alafu yeye mkategemea ataendelea kuwepo. Sasa yeye ataendelea kuwepo, atashirikiana nani wakati aliowaamini nyinyi hamwataki? That's the problem. Sasa hivi wao wamekuwa kama hawana tofauti na ile emoji ya kulia ile.
Sasa hivi Simba hawana tofauti na emoji ile ya kulia. Yaani hawana furaha muda wote wao, ukiangalia nyuso zao unaona machozi. Ni kwa sababu mazingira wanayopitia ni magumu. Sasa kuna magumu zaidi yanakuja zaidi ya hayo. Kwa hiyo wanapokwenda kwenye hiyo, watafute watu ambao watawasaidia, wajue kuna michuano mwezi wa pili. Sawa bwana, ya klabu bingwa wanatakiwa wasafiri, natakiwa hela ya bonus na nini. Wana kazi kubwa sana. Na mbaya zaidi ndio hivyo kama tunavyozungumza, bosi kanuna.